Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika sehemu ya Mihoweni Bamba, Kilifi County, katika project ya msikiti ambayo kwamba tumeifanya kama mnavyoona msikiti ule pale, na msikiti huu alhamdulillah ushakamilika, na hivi tumefungua markaz kama mnavyoiona. Hii ni nyumba ya mwalimu, room ya mwalimu, na hii ni room ya watoto kulala. Hawa watoto unaowaona hapa mbele yenu na ustadhi wao huyu, hawa ndio watoto wako hapa, ni boarding hii. Unavyoona msitu mtupu ule, uangalieni mnavyoona kule una wanyama ndovu. Kwa hiyo ni sehemu ya hatari kwa hakika. Kwa hiyo tunachoomba kutoka kwa waumini, tunaomba tuwekewe fensi katika ploti hii ya msikiti. Ploti ya msikiti huu ni saizi ya ekari 2. Ekari 2 hii itakosti takriban 200,000 kwa kuweka hiyo fensi kwa ukamilifu katika sehemu hii, na tukiwa tutashirikiana, kila Muislamu mwenye shilingi 50, mwenye shilingi 100 akituma katika kuchangia jambo kama hili, Allah subhanahu wa ta'ala hatomtupa na malipo yake ataenda kuyakuta siku ya Kiyama, ataenda kulipwa kwa kila alichokitoa. Kwa hiyo tunaomba Waislamu tushirikiane, mwenye shilingi 50, mwenye 100, mwenye alfu, kila mmoja atoe, achangie kwa kadri ya uwezo wake. Kwa hiyo shilingi 50 yako na shilingi 100 yako ndiyo itakayofanikisha katika kuendeleza au katika kuwahifadhi watoto hawa. Kwa hiyo tunaomba kila Muislamu ambaye kwamba atapata video hii, na tutaweka namba za M-Pesa hapo chini. Tunaomba kila mmoja ambaye kwamba atapata video hii achangie shilingi 50, ni shilingi 100, uwezo wako wewe, ili tuweze kuweka fensi ya msikiti, watoto wawe katika hali ya amani na hali ya kuhifadhika. Vile vile tutahitaji vitanda hapa ndani vya watoto kwa ajili ya kujihifadhi, kulala sehemu kama hii. Kama kutatoka mtu pengine atapenda kuchangia kama ni kitanda na godoro zile za watoto, insha Allah tutafurahia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajazi kila kheri, ajalie sadaka hii na jambo hili ambalo kwamba ni la kheri liwe katika mizani hasanati yenu siku ya Kiyama. Na hapa niko na ndugu yangu Ashraf ambaye tunashirikiana katika jambo kama hili pia, na yeye inshallah atatoa salamu inshallah tuweze kumaliza jambo kama hili inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi mimi sina mingi ya kusema, shehe wangu washamaliza hapa. Cha msingi ni kuombea dua wale maumahati na maikhwati na wote waliohusika katika mradi kama huu waliofanikisha, hasa ilipobaki kama alivyosema shekhe wangu ni mahali padogo hapa, palipobaki ni kuweka hiyo fence itasaidia kwa sababu mashekhe wapo alituambia kuna human wildlife conflict hapa, saa nyingine jioni ndovu wanatembea hapa. Kwa hivyo kwa usalama itabidi kuwekwe hiyo fence, na kitu chingine pia inasaidia kwa mbele huko, isije ikaja ikawa mambo ya migongano kuhusu mambo ya mipaka. Afadhali iwe secured hii ardhi, alhamdulillah imepatikana, iwekwe hata ikiwezekana iko beacon na iwe secured na hiyo beacon certificate, na pamoja na fence ijulikane hata mbele iweze kutolewa title deed, inajulikana ni sehemu ambayo imehifadhika.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajazi kila kheri, ajalie sadaka hii na jambo hili ambalo kwamba ni la kheri liwe katika mizani hasanati yenu siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.